Masakara, kwani ushakuwa Rayan Cherki tena?
Rayan Cherki alisema vizuri. Akasema anangoja Manchester United to kill them. Hope ako sawa, Hope ako fit. Hope ako fit. Juku pale nyuma kuna Maguire sahi. Pale nyuma kuna Martinez. Na tukiweka Ayden Heaven, sasa tutakuwa tumeharibu. Tutakuwa tumeharibu. Nani atapita hapo? Nani atapita sahi hapo? Ukiweka Maguire, ongeza Ayden Heaven. Uweke Martinez. Luke Shaw. Dalot akuwe mbele hapo. Mbeumo. Wao watacelebrate, hii celebration atatoa wapi? Hii celebration ata download tena, ata download akae nayo yake ya timu zingine si hii. Na nakwambia hiyo siku sio Bruno Fernandes lazima ongeze assist. Ndio ana miss, amemiss sana. Juzi juzi aliweka. Si game last aliweka.
Aliweka.
Assist yake, si ndio? Na ametoka injury. Si unajua Man City lazima aweke assist zake kama mbili, akuwe top. Na assist ngapi? Na assist ngapi?
Tatu.
Rayan Cherki kuna kitu atafanya. Hatuogopi Rayan Cherki akuje mapema. Acha nikwambie kitu watafanya vibaya ni kukuja na kupata 3 points na kupata 3 points kama inabaki Manchester United. Ndio watapata lakini inabaki Manchester United. Si wanapata lakini inabaki Inabaki Manchester United, inabaki Old Trafford.
Hata wakishinda bado itabaki hapo.
Manchester United and Manchester City fans gather here. Here is my pre-match analysis ama pre-match review of Manchester City and Manchester United. Game itachezwa pale Old Trafford saa 9:30 saa za East Africa Mashariki. So before hata niwapatie my own opinion, wacha niwapatie match facts. So out of 10 games zenye Manchester United na Manchester City wameface each other, Manchester City wameweza kushinda mara tatu, wamedraw mara mbili, Manchester United ikiibuka ushindi mara tatu. Na kwa table sahii Manchester United ni namba 7, Manchester City ni namba 2. Manchester City wako na 43 points, Manchester United wako na 32 points. Tukienda head to head matches analysis ni kuwa Manchester the last game hao watu walikutana, Manchester City walishinda tatu, the other one zilitoka 0-0. The other one Manchester United walishinda, wakadraw, wakashinda. So it's a Manchester derby by the way, kama uko unajua, and it's gonna be an interesting match. And kama we ni mfano wa Manchester City, before niwapatie my predicted lineup, you are very sure that hii game mtashinda, ole wako, but imaanishi that niko right. Hii game itakuwa ngumu, but I expect Man City washinde. But the reason why nasema hii game itakuwa ngumu, two reason. Number one, early kickoff. And I'll tell you this, as someone who has watched football, a football fan, I'll tell you that you wouldn't want your team to meet these two type of teams in an early kickoff. Number one, a very top team. Number two, a team yenye iko bottom three. Hizo teams zinasumbuanga early kickoff. You don't wanna meet them. You don't wanna we meet a team yenye inakulemea. That's a top team. You don't wanna meet team yenye na struggle relegation early kickoff. Inakuanga mbaya. Ni mbaya sana. Haya, point number two, element of surprise. Element of surprise ni Manchester United have a new coach, who is Michael Carrick. And let me explain this. In modern football, coaches wanafanya, apart from physical training, kuna kuwa na kitu inaitwa video training. Na video training ni kitu inafanywa in a closed door whereby coach anapatia timu yake inaitwaje, tactical information and video information and physical information about their opponent, previous games zenye wamekutana head to head na hizo games zenye wamecheza. So hii unapata coach ana prepareanga, ana set the lineup according to their opponent na anapatiana player instruction according to how the opponent is born to set up. So the element of surprise ina come in a key in here because Manchester City right now, Guardiola hajui Michael Carrick atacheza na formation gani kwa hii timu ya Manchester United. Hajui ni wakina nani watacheza kwa hiyo defense ya back four ama back three. Kenye ako sure ni Bruno Fernandes na Lammens wataanza. The rest of the position hajui ni nani atapewa, nani ataanza, who is given instruction. So like I said the other game, wakati Guardiola alimeet na Chelsea, huyo academy coach venye alisumbua Man City, it's the same way it might happen here. So it's gonna be a very hard for Manchester City.
And it's gonna be a very hard for Manchester United because pia coach, hii ndio game ya kwanza yenye anafaa prove point that he is capable of doing the unexpected. Anyway, tuende moja kwa moja to predicted lineup. For me I feel like Carrick ataenda kwa back four, na pale back four ni formation I feel like Carrick atacheza ni formation ya 4-2-3-1 akiweka Lammens pale kwa kipa. Back four Maguire amerudi, so I expect Maguire na Martinez wa partner. That's one of the most solid defend. Dalot akiwa pande moja ya fullback, Luke Shaw akiwa hiyo side ingine. Na expect achezeshe Casemiro na Ugarte because the last time niliona Kobbie Mainoo is not up to pace because of hajacheza games mingi, so physicality na everything bado ana miss. So Ugarte na expect aanze hapo. Kama ataanza maybe yake tu Kobbie Mainoo ama yake Mason Mount. And this game Mbeumo alishatoka AFCON na anafaa kuwe, Amad anafaa kuwe hii game. So front three na expect kuona Bryan Mbeumo, Bruno Fernandes, Matheus Cunha. Hiyo ni the three pale. And then Benjamin Sesko atakuwa hapo mbele. So on the other side Manchester City, Donnarumma, Manchester City wamekuwa wakicheza 4-1-4-1. Donnarumma kwa kipa, O'Reilly, Ake, Khusanov na Matheus Nunes wakuwa kwa midfield. This game I think hapo amesema Rodri, but I feel like Guardiola sahi ana trust Nico Gonzalez more than ana trust Rodri, so I expect Nico Gonzalez. Na expect Nico Gonzalez aanze ahead of Rodri. Pale kwa midfield na expect kuona Semenyo one side, Doku the other side. Hapo katikati nataka kuona Foden na Cherki, Bernardo apumzike, ama Tijjani Reijnders na Cherki, and then Haaland a lead. So hii game itakuwa very interesting game. It's a game yenye na expect Man City warudi back to their winning ways because already walikuwa shapata momentum via these two, inaitwaje, these two, inaitwaje, no, hizi two competition ya EFL na FA. So hiyo momentum I expect them kuendelea, but at the other side I won't be surprised Manchester United wakipull something under the new coach with the new formation and now that Mbeumo, Amad Diallo wako back, Bruno Fernandes ako fit, Maguire amerudi, Martinez ako fit. Hii game itakuwa one of the derbies. So anyway, yako hapo as a fan, we comment hapo below, tell me what do you think? What do you think? Like, what is your prediction? Ama ni nini nimesema yenye it's contrary to what you think?
Yaani kuna fan wa Man U na hiyo kichwa yake kubwa amekaa chini anasema sijui atapiga Man City, sijui kesho tunaua Man City bana. Mimi sasa nataka hao mafans wa Man U wapelekwe Mathare sasa, juu hao mafans wameanza kuchizi. Hiyo ni mambo gani wanafikiria? Hiyo ni kitu gani wameweka kwa akili yao? Bana, timu iko na Semenyo, unaweza piga timu iko na Semenyo wewe? Nashangaa ni defender mgani atashika Semenyo? Ni defender mgani atazuia Doku asipite? Ni nani? Alafu wewe na kichwa yako kubwa unasema sijui tutapiga Man City. Mnapiga Man City gani? Hii Man City ya Semenyo ndio mnasema ati mtapiga. Bana, sasa kama saa hizi timu ya Man City sasa ikipatana na timu ni kupiga. Semenyo akipatana na timu ni kupiga, kufunga, kupiga, kufunga. Bana, sasa niambieni, Semenyo ile side na Doku, ni defender mgani pale atazuia hao watu wawili? Ni nani? Ati sijui Dalot, sijui Masuruari, sijui Mazuru, anaitango sijui nani. Nani atashika Semenyo? Bana, mimi nataka kuambia mafans wa Man U, kesho mkule mapema, muoge mapema, mkuje the anchor address. Hapo ndo tunawatchia game kubwa, Manchester Derby. Juu nikikosa kukula mapema, ai wiki yote hamkuli. Mimi najua appetite yote itaisha. Bana, mimi nakwambia hii timu haiwezi tupiga hii. Man U tupige, kwani sisi ni wanyonge sisi? Timu ya Semenyo sisi tupigwe na hii timu? Bana, usisahau kuregister na hela. Link iko hapo. Enda uregister na uwekelee Man City kichwa. Wewe unataka kuwekelea Man U kichwa, uko sawa hapa kweli? Uko sawa? Sisi tunaweza pigwa na hii timu? Register promo code, tumia Robert Kochil. Ati sijui tupigwe na Man U, sijui tunapigwa, sisi ni wanyonge.
Tambla. Tambla. Tambla, unaenda wapi na ball?
Ah, inachukua Manchester Derby.
Sinachukua Manchester derby sahi. Nataka kuambia hivi, hatuwezi pigwa derby. Hata ndugu yangu si anajua. Hata ndugu yangu si anajua huko derby, hii mpira nikichukua hatupigwi. Na kwanza tuko Fortress Old Trafford. Tutapigwa aje Old Trafford? Tutapigwa aje Old Trafford? Watu wanasema ati oh, Manchester itapigwa, Man City imezoea Manchester United. Na nataka kuambia sasa ni tuko na caretaker. Sasa tuko na caretaker amefunga milango hizo za kufunga mabao. Sasa hii huwezi toa kwa Manchester United points. Huwezi toa point kwa Manchester United. Nataka kuambia hivi watu mrelax. Mrelax, mungoje muone Manchester United. Sasa hivi tunataka Champions League. Sasa hivi tunataka Champions League. Hata wakuwe na nani? Ati oh ako na Semenyo, oh ako na Cherki, wasi wakae. Nataka kuambia nachukulia Bruno Fernandes. Bruno Fernandes yako lazima atoke na assist ama bao. Si sasa Sesko anafunga kufunga tu. Si Bryan Mbeumo amerudi. Si Amadinho amerudi, ndio kidogo ile siku awaue. Nataka kuambia mrelax. Ndugu yangu anajua. Anajua nitamshikia mtu next. Si anajua next niko na Arsenal. Si next niko na Arsenal, si nitamshikia. Itakuwa mbaya jameni. Nataka kuambia sasa hivi relax. Juu sasa tunatafuta top 4. Lazima next season tucheze Champions League. Lazima next season tucheze Champions League. Wewe.
If I perish, I perish.
Hizo ni news gani nasikia sahi? Ati sijui Maguire ameingia Man City. Mnataka kusema Man City tumesign defender? Bana, sasa mimi nataka kuuliza, ni striker mgani sasa atatupita? Unajua kama kuna kitu sahi tulikuwa tunakosa ni number 5. Na sisi kama Man City tushapata Maguire. Ai. Sasa si hii ligi tuanze tu. Tuanze hii ligi juu kuna makosa mahali ilifanyika. Bana, nakwambia hizi game zimebaki. Bana, naenda unbeaten. Naenda unbeaten. Na sasa kitu nataka muweke Man U kwa maombi. Muweke Man U kwa maombi sasa. Kama Maguire ameingia Man City, nani atampita sasa? Si Semenyo, Semenyo kupita madefender venye anataka. Doku kupita madefender venye anataka. Alafu huku nyuma tushaeka mlinzi bana. Nakwambia si kama fans wa Man City. Ai, hii ni furaha gani? Alafu tumewaletea stock. Tumewaletea stock sisi kama Rovin Sport Arena. Na msisahau kuprint, tunafanya free mpaka Februari. Wewe niambie unataka jezi ukiwa wapi? Lakini Maguire, welcome to Manchester City, the biggest team in the world and some part in heaven.
Yaani Manchester United revenge tu ni moja. Semenyo atatuambia kesho kwa nini alichagua Man City akaacha Manchester United. Kesho ndo atatuambia vizuri. Kwa sababu kumtwanga tutamtwanga kesho. Eh? Cheki uliponea last time. Ukajifanya sijui injury ndio imefanya ukahepa. Kesho sasa ndo tunataka utuambie vizuri. Usituambie injury umepata ati injury kwa training, hapana. Kesho tunataka Cheki akuje. Nasikia anapeana maassist mingi sana na ana score anytime. Kuja uscore against Manchester United. Ulisema Manchester United ndio adui yako. Unakuja kuonyesha venye mpira inachezwa. Ha? Kuja tuonye ile vita ya Atletico Bilbao bado tuko nayo. Kuja tuonyeshane. Alafu ati Haaland, ati machine, umetuzoea sana bro. Kuja hata na Foden. Kwanza Foden umetuzoea kila time ukicheza na Manchester United unafunga. Kesho kijana Heaven akuwa hapo nyuma, sina wasiwasi. De Ligt amerudi, Maguire hako. So hii Man City waweke tu Heaven hapo nyuma. Maguire saa zingine maarifa inawashinda. Weke Heaven, kijana mdogo. Guys, kesho Man City ituambie kwa nini iko position 2. Ituambie kesho kwa nini iko position 2. Kesho ni kubaya.
Nangu nataka kuambia kesho inaitwa Super Saturday. Kesho inaitwa Super Saturday. Wameamua, Premier League imeamua hakuna kupumzika weekendi, hakuna kupumzika Saturday. Tunaanza game ya Manchester Derby kati ya Manchester United na Manchester City. Tukimaliza hapo tunaingia game ya Chelsea na Brentford. Sisi kama watu wa Brentford, the Bees, tunataka kuua huyo Chelsea na Mustings. Chapter hapo tunaingia Nottingham Forest against Arsenal. Tunajua kwa msituni, msituni si kuna nyoka, si kuna kila kitu. Nataka kuambia hivi, huwezi kazia mtu, huwezi kazia mtu na chako kiko motoni. Huwezi kazia mtu na chako kiko motoni. Ukikazia mtu for your own sake, ukazie mtu uperish peke yako. Nataka kuambia hivi, mimi sio kesho timu na ambazo na support, nitakuwa na support the biggest team in the world, Manchester United. Juu tunataka kuingia Champions League. Alafu nita support timu inaitwa the Bees, Brentford. Lazima tusting huyo Chelsea. Lazima tumpige zile nini na manyuki. Lazima tumnyuki, lazima tumnyuki Chelsea. Alafu tukitaka hapo, tunataka Arsenal apotee kwa msituni. Tunataka Arsenal apotee kwa msituni. Itakuwa mbaya, itakuwa mbaya kesho hakuna kupumzika. Ni mbaya ukazie timu ya wenyewe for your own sake. Juu chako kiko motoni wewe.
By the way, yeah, if you're a Manchester United fan and someone asks you, which team do you support? Look them dead in the eye and you say, I support my mom, my siblings, my friends. I don't have time for football.